Kuyashuhudia maneno ambayo Mheshimiwa Mhata wakati nimemleta hapa kugombea ubunge aliyasema. Na mimi niwaambie ndugu zangu, unapoambiwa bilioni 3 ungekuwa umepata wewe na mke wako, mungehesabu mpaka mkashangaa nazo. Ilikuwa kusema tu 1000, 2000, 3000, 20, 25 na hii hela, na hii hela, na hii hela. Sio pesa za mchezo. Lakini zimeletwa kwenu nyinyi mnaona kama na kamuuliza asiyopelekewa. Lakini Mheshimiwa DC, hiki kilichofanyika ni kikubwa. Na kwa watu wa Maratani ilikuwa ni kuwarudishia historia yao. Historia ya jina hili, kulikuwa na bwawa ambalo kwenye bwawa lile walikuwa wamekuwepo bata wale. Bata maji. Wakapachika jino Maratani hapa. Uongo? Sasa leo Mama Samia ameleta bwawa na mimi naamini Mungu atawaleta bata. Unaona mambo haya? Kwa maana yake tayari tafsiri ya kwamba hapa ni Maratani inaendelea. Nani kama Mama Samia? Na Mama Samia huyu sio wa mchezo. Watu mwanzo walisema yeye mama anaweza kununua magoli tu. Kawaulize waliovuna karanga mpaka leo hii hela wameweza kushangaa nazo pa kuweka. Lakini mimi niliwaambia kama bei ya choroko imeshuka kwenye simu, ukiona mtu huyu kila siku hakupigii, kila siku hakupigii, mfute huyo msevu anayekupigia. Kwa mimi nawashauri watu wa Maratani, mfute choroko, msevu karanga, msevu ufuta, si basi?
Unasikia?
Hata wewe endelee kung'ang'ania tu kwenye simu yako mchoroko. Wiki nzima hata message hakuna. Wewe sevu karanga bwana.
Unasikia?
Kwa hiyo aliyosema na wawakilishi wetu wale yana usahihi kwamba mama amekuja kuifungua nchi kwa staili yake na hatuna sababu ya kutomuunga mkono. Sasa kuna mtu mmoja anasema nani kama Mama Samia, akitaka kusema mke wangu. Tunajua na wewe mke wako mama, lakini mama zaidi.
Unasikia?
Lakini mimi pamoja na pongezi hizo za Mama Samia, ni vyema nikwambie mzee Mhata unautandika mwingi. Mzee, maji amefanya kuenea na nina mashaka kwa kasi na nyumbu itakuwa mafuriko. Kwa hiyo alikuwa ananiongoneza mzee, ingekuwa unavyopeleka peleka maji au umeme unakwenda hivyo hivyo. Tunataka mpaka Lipupu kuongwe.
Unasikia?
Na kwa kuwa mimi ndio kocha wa eneo hili dogo mzee, na kuamini. Unawezaje kumtoa Mayele bila kuteguko na mweka nani? Au wale wa Simba umtoe Baleke unampeleka nani? Sasa jamani, si ndio kumtoa huyu bwana kwa mbunge tumweke nani?
Unasikia?
Mimi nawaulizeni nyinyi, sio mimi. Unajua shughuli sio yangu. Ila unajua hata kanisani kule ukisikia tunaisoma Injili ya Yesu kama ilivyoandikwa na Mathayo. Mimi leo kiwataja ndio akina Mathayo wa. Lakini hata Waislamu wenzangu ni haikamiliki Ijumaa mpaka isomwe ile hotuba ya pili ambayo inawataja akina Abubakar Swadiki, akina Omar ibn al-Khattab. Uongo kweli? Sasa sitafanya jambo zema kama sitamsifia mama cha urembo. Mama, mimi sio nakosea kukusifu. Kuna mwenzako nilifanya kumwambia huyu na nyumba hatufai. Ingekuwa mazao haistawi kwenye ardhi hii mtoe. Mama ametoka. Lakini wewe sitaki kukosea hata siku moja kwamba mtoe. Wakutoa uende wapi? Unavyoonekana kustawi kama ufuta makoteni. Ama
Unasikia?
Maratani we na nyumbu safi. Kwa hiyo waliowaambieni mwakani wenye viti wa vijiji na vitongoji mwachague wa CCM hawakukosea. Vijana wenzangu, pamoja na ubishi huo, Ukiona mchezaji wa upinzani amefunga goli la tiki taka la kunoga, sifia. Lakini mkaambiwa kwenye ubunge mwaka unaofuata kesho kutwa huo naleta huyu. Kwa mimi ninavyoona ingekuwa kama mimi. Sasa hapo mtu mwingine kwa nini aseme hata? Nyinyi nataka niseme nani? Niseme nani? Wewe mzee hujiamini.
Unasikia?
Niliwaambia hawa tunaweza tukamwona leo mlemavu wa mguu tukaona kama mtu wa mchezo. Ni walemavu waking'ang'ania kitu hawana mchezo. Wewe mzee, mimi Maratani kuisikia kwenye redio kwa mara ya kwanza uliitaja wewe kwenye redio bungeni. Uongo wazee. Ukiuzungumzia mradi huu kwamba jamani pale Maratani pana mradi, kana kama hamna uwezo wa kuyasambaza maji mkatoboe kila eneo, kutakuwa na mirija mingapi mzee? Tunywe yale yale. Na hawa ile ya kuwekea maji bombani walikuwa wamesahau, lengo lao liseme maji bwawani. Leo tunawarekebisha leo. RUWASA maji bombani, maana yake uhamisho kutoka maji bwawani kwenda maji wapi? Na unajua kutaja jina wewe mwenyewe inakuwa siku hizo kidogo. Hakuna mtu anayeamka tu kujiita Athumani, mimi Athumani. Ama. Sasa mimi nionje na leo kujitaja kwa watu hapa. Naitwa Rashidi Ali Mrope, ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Nanyumbu. Wana CCM wameniamini tena. Hivi kama mimi kupambana huku unanitoaje? Ndio nauliza. Jamani, wanamtoa mtu kama huyu? Na mimi kwa ninavyoona wana CCM wana Nanyumbu watafanya kuniamua mimi mwenyewe niwaambia nampisha mwingine.